As the planting season approaches, many vulnerable farmers in Webuye West constituency are facing significant challenges due to financial constraints. Several farmers have come forward to express their concerns, stating that without the necessary assistance, they may be unable to plant their crops this season. Here is that report from our reporter Alex Wekesa.
The farmers who rely heavily on agriculture for their livelihoods are calling on the government and well-wishers to provide support. They emphasized that financial aid, access to quality seeds and farming tools are crucial for them to successfully cultivate their lands and secure their families' futures.
Ametusaidia na mbegu kwa wale wenye hawajiwezi huku Bunjosi. Viongozi wengine waige mfano kama wa Mheshimiwa Lendrix, kwa sababu kwa wengi wetu hatujakuwa tukipanda mbegu zimepanda. Kama huu mfuko ni 700, naona ametuletea bure, tunataka tumshukuru sana.
Viongozi wengine wajifunze kujitupea mbegu vile Joseph Waswa ametupea mbegu siku ya leo, tumefurahi sana, tumeenda kufurahi, tunavuna mahindi. Kwambia serikali ya kaunti pia nao watuanze kutuletea msaada kama huu wa Joseph Waswa.
However, as some farmers lament their struggles with financial constraints that threaten their ability to plant crops, a businessman who is also a politician from Webuye West constituency, Joseph Waswa Lendrix, has donated the quality maize seeds to those in need. Speaking during the distribution of maize seeds to targeted farmers across the constituency at Mahanga Market in Bokoli Ward, Waswa said that this timely support will not only boost their planting efforts to promote food security, but also inspire others in the community to lend a helping hand.
Tumefanya hii kazi yote ni ya kwamba tu watu wetu ikifika mahali wakati wa kupanda maybe mahindi wanakuwa hawana chochote. So tulikaa chini through my foundation tukasema mara hii lazima tununulie watu wetu mbegu ili tuendelee kuzalisha chakula. Na mipangilio hizi zipo, tukimaliza pia hapo Jumamosi tulikuwa tumeambia watu wetu tutawaangalia basari kidogo. Basari yetu ya kiti ya 2 million 500 divided by 4 ward itakuwa pale. Tumepika msasa wa sawasawa, watu wetu wameingia kwa shule, kwa kila shule, let me say the entire Webuye West. Tumetembea, tumechukua balances za watoto wenye tunajua wanahitaji usaidizi and we will be giving our parents hizo confirmation slips, that is on Saturday. So hapa Webuye West hapa ni maendeleo tu, manake Webuye West imeachwa kwa muda, kimaendeleo tuko nyuma, na ndio tumesema ya kwamba lazima tubadilishe, tuambie watu ya kwamba uongozi lazima ubadilishe ndio watu wetu wapate maendeleo.
Alex Wekesa, Tandao TV, Bungoma.